Naenda kwenye masuala ya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi juzi ni wiki tatu tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumesikia hotuba ya mwenyekiti mmoja ambaye ana mbunge mmoja wa chama chake ndani ya bunge, lakini ana wabunge 19 wa viti maalum, akizungumzia kunyanyaswa na kufanyiwa vitu tofauti dhidi ya biashara zake. Sasa nataka Watanzania watege masikio, ninataka niwaeleze ukweli juu ya masuala mazima yanayohusiana na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivi kwa sababu ile ameizungumza hadharani na amehutubia katika. Kwanza inasikitisha sana, muda mfupi tu baada ya rais wetu kufariki, badala ya kuja aeleze katika maelezo yake na masikitiko yake, angeeleza hata baadhi ya kazi nzuri ambazo amezifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Badala yake ameeleza kinyume chake, lakini hatumshangai, ni kwa sababu alikuwa anatetea tumbo lake. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, alieleza kwamba serikali ilimfanyia ukatili wa kuzuia biashara zake na kuzifunga. Ukweli uko hivi, katika biashara yake yeye, zile biashara anazozifanya ni za urithi wa kifamilia, na kwa kuwa ni za urithi wa kifamilia, yeye amejimilikisha kama za kwake, na kwamba hatoi mrejesho kwa ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake wakaenda mahakamani. Walivyokwenda mahakamani wakataka haki itendeke. Mahakama ikatoa amri ya kufunga biashara zake ili asiendelee na biashara mpaka mgogoro utakapoisha. Leo hii anakuja anawadanganya Watanzania, anatafuta kuendelea kujipambanua kisiasa na wananchi wamwamini. Hii si kweli na haikubaliki. Kwa hiyo arudi akamalize mgogoro na familia yake, asizingizie serikali kwamba imemnyanyasa na kumfungia biashara zake. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, kuna jengo la Bilcanas. Lile jengo lilikuwa ni la serikali la National Housing. Amekaa pale miaka na miaka halipi kodi, anapenda vitu vya bure. Serikali ilipokuja kudai kodi analeta bla bla. Serikali iliyokuwa inaongozwa na Dr. Magufuli ilikuwa haitaki bla bla, na hata hii sasa inayoendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan nayo haitaki bla bla.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Asiyelipa kodi akae pembeni.
Taarifa.
Kwa misingi hiyo Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, kuna taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji, lakini pia niombe kiti chako kituongoze. Mimi ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kinachozungumzwa hapa ni Wizara ya Utumishi. Kuzungumzia maisha ya mtu binafsi ndani ya bunge ambaye hawezi kujibu, tena hazungumzii mambo ambayo yanahusu mjadala uliopo, anazungumza maisha yake binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kanuni zetu. Niombe utaratibu wa kiti chako utuongoze.
Kwanza umesimama kwa kanuni ya taarifa, na taarifa huwa anapewa mzungumzaji, sio mwongozo wa kiti. Lazima na wewe umezitazama kanuni vizuri. Na umesema vizuri, hoja iliyoko mezani ni ya utumishi na utawala bora. Na kanuni zetu zinaruhusu mtu ambaye alijadiliwa humu ndani, kama anaona kile alichojadiliwa amevunjiwa heshima ama hakijawekwa kwa namna ambayo ni uhalisia, kanuni zetu zinaruhusu namna yeye anavyoweza kuleta malalamiko. Sasa mheshimiwa aliyekuwa anachangia, mimi huwa anasikiliza hapa kila neno linalozungumzwa anasikiliza. Mheshimiwa anayechangia anasema huyo aliyetajwa alisema hoja hizo kuonyesha nchi hii haina utawala bora, na hoja iliyoko mezani inahusu utawala bora. Kwa hiyo yuko sahihi kwa mchango wake, lakini kuhusu taarifa anazozisema, kama kuna mtu humu ndani anafikiri anasema uongo, asimame kwa kanuni inayosema kama mbunge anazungumza uongo. Na kama yeye akisema uongo kuhusu huyo mtu, kanuni zetu zinaruhusu ataleta malalamiko yake kwa Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kawaida utachukuliwa kama huko nyuma ambavyo imewahi kutokea. Mheshimiwa Jaqueline Msongozi, malizia mchango wako.
asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, bado dakika zangu 6, naendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, wapinzani wamekuwa wakiitupia sana serikali juu malalamiko juu ya matumizi ya fedha za umma.
Ni jambo jema, lakini tunapozungumza usawa na kuangalia namna ya uwasilishaji wa mambo yenyewe, ni vizuri sasa wewe mwenyewe unayewasilisha jambo hilo ukajitazama kwanza. Wanasema tazama kibanzi cha jicho lako kabla hujamuonyesha mwenzako. Sasa kwa misingi hiyo nataka niseme Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunataka watueleze miaka 5 iliyopita fedha za ruzuku wamefanyia nini? Wamekuwa wakilipwa shilingi milioni 310. Huyo mwenyekiti huyo aseme milioni 310 kila mwezi. Nimekokotoa vizuri, nikapiga mara miezi 12 na mara miaka 5, nikakuta kwamba ni bilioni 18 na milioni 600 ambazo chama hiki kimepelekewa pesa hiyo, na kwamba katika utekelezaji wa majukumu yao dhidi ya ruzuku hii hawajajenga hata jengo moja ambalo lingewasaidia sasa kuonyesha taswira nzima ya chama chao. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ikapelekea kwamba walishindwa kufanya uchaguzi kwa sababu hawakuwa na pesa. Badala yake wakaja wakaanza kusema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, haukuwa huru.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Wewe ndugu yangu umekaa kwenye kiti, tulia, mambo yaendelee.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Wenzako wako nje huko.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, ngoja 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 waheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme sasa fedha hii wapi?
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, subiri kidogo. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, subiri kidogo. Mheshimiwa Aida Khenani, umeshatoa taarifa kwa mbunge huyu tayari wakati anachangia.
Ulisema sio taarifa.
Labda usimame kwa kanuni nyingine. Umeshatoa taarifa kwa mbunge huyu anayechangia. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Mheshimiwa
Na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipoona ameshafilisi kabisa chama chake, akaamua kumsusia Tundu Lissu uchaguzi, na kwamba sasa Tundu Lissu akawa anafanya peke yake, lakini
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
ofisi hawana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, bado dakika zangu 5
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa. Aya, Mheshimiwa David Kihenzile anasema ameshamaliza kuongea. Kwa hiyo huwezi kumpa taarifa mbunge ambaye ameshamaliza kuzungumza.
Mheshimiwa
Asante sana.
ameshamaliza.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Khenani, hamna mbunge anatoa taarifa zaidi ya mara moja kwa mtu mmoja.
Alikuwa dakika moja.
Tafadhali. Tafadhali. Mbunge unapotoa taarifa kwa mbunge huwezi kuwa mnajibizana nyinyi. Ukishatoa taarifa umeshatoa, mwambie jirani yako asimame ampe hiyo taarifa. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Umesema umemaliza mheshimiwa, ndio maana nimeikataa ile taarifa nyingine kule. Ama nimesikia vibaya?
Mheshimiwa. Alikuwa bado mheshimiwa.
Ulikuwa umemaliza au hapana?
Bado hajamaliza mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Nazungumza na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, msimsaidie kujibu. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, nilizuia ile taarifa ya Mheshimiwa David Kihenzile nikifikiri umeshamaliza kuzungumza.
Hujamaliza kuzungumza.
Si umeshasema unaunga mkono hoja Mheshimiwa? Ah, hujasema. Haya, Mheshimiwa David Kihenzile, taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kumpa taarifa mzungumzaji kama viongozi wa chama fulani wametueleza mambo ya utawala bora kwa miaka 5 mfululizo na tumeshuhudia ndani ya chama kwa maelezo aliyotupatia. Nitaka kumpa taarifa kuanzia sasa, kwa kuwa pesa zimetumika zote hizo za ruzuku na hakuna chaguzi za ndani, wamekosa legitimacy na moral authority tena ya kuquestion viongozi wa serikali katika nchi hii kwamba hakuna utawala wa sheria. Nipe taarifa hiyo Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nadhani wote tunazo taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Kwa ile taarifa ndiyo inayotuongoza kama huko kuna shida au hakuna shida. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, malizia mchango.
kwa hiyo mheshimiwa yule mwenye mbunge mmoja wa jimbo bungeni humu alienda kununua matrekta mawili. Hayo matrekta mawili hayajulikani yaliko mpaka leo hii, lakini amekuwa akizungumza kwenye maelezo yake kwamba kulikuwa na dhambi na ubatili mkubwa sana kwenye utawala wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Mama Samia. Hii si kweli, kwa sababu hawa watu kama Ina maana kwamba ubatili wao ni kujenga zahanati 1900. Ubatili wao ni kujenga hospitali 400 zaidi. Ubatili wao ni kujenga hospitali za mikoa 10. Ubatili wao ni kujenga flyover. Ubatili wao ni kununua ndege. Ubatili wao ni kujenga barabara. Haikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.
Asante sana.